Bongo Trendy TV.
I hope uko poa, uko poa kabisa. Mimi ni Kasamalu Casanova, Kasamalu Score, that is my name. Bwana, ni mwaka mpya au sio? Ila DC hajaongea lolote, DC hajafanya chochote. Tunafahamu kwamba ni digital influencer, lakini pia ni mtu ambaye anafuatiliwa na watu wengi. Zile fakti zake zinatufunza vijana kwenye mahusiano, kwenye maisha. DC inakuwaje?
Na ndio mtangazaji bora ambaye nauanza mwaka kwa kishindo 2022, the best presenter. Achana na watu wanapeana tuzo kwa kupeana peana kwa kununua, the best presenter. Ingia www.bestpresenterafrica.co.uk.com, kaangalia pale, nenda Africa afu nenda East Africa, utakuta pale DC, ila umekosea, umeandika Mwinjuka ila ni Mwijaku. Ndio mimi sasa, watu hawakawai kusema Mwinjuka, sio wewe.
Okay, sawa. Unafikiri umepiga bao wapi hao wengine ambao wanashindwa kuwa ma best presenter na Mwijaku akachukua nafasi ya kwanza kuwa best presenter East Africa?
Unajua watu wengi wamesoma communication, wanasema mass communication tu, wana diploma, wengine wana certificate. Tofauti yangu na mimi ni hiyo. Mimi sijasoma tu hizo mass communication, si diploma, certificate, no. Mimi nina uelewa, nina elimu ya taaluma ya vitu vingine. Ndio maana hoja inapokuja kwangu, the way wanasema the way nitakavyoipepechua au nitakavyoichambua, tofauti atakavyoichambua muuza nywele, tofauti atakavyoichambua yule mwenye mapua, tofauti atakavyoichambua Diamond, tofauti atakavyoichambua sijui nani, wote yani tofauti na mimi nitakavyoichambua. Mimi nitaichambua kwa upana. Umeshapata kwa upana ambao kwa level fulani ya elimu. Unajua thinking capacity hatuwezi kulingana. Mungu unapozaliwa pale mnakuwa na level moja ya uelewa ya kufikiri. Lakini unapoenda shule unajiongeza. Kwa thinking capacity yangu huwezi kufananisha na hawa watoto wa darasa la 7, sio wamefeli, sijui wengine wamalisiti mara 18. Sasa huwezi kunifananisha nao. Kwa huo ndio tofauti ninapowapiga bao. Shule tu, my brother from another mother.
Sawa. Mwijaku hivi sasa anazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii na amekuwa gumzo toka mwezi uliopita. Always unakuwaga ni gumzo, lakini watu wamezidi kukuzungumzia sana baada ya dili lako la kuwa mtangazaji ama kuipromote brand ya betting ya Wasafi. Wengine wamesema kwamba umewasaliti upande wa Harmonize, Alikiba, pesa imekupeleka sehemu fulani, na tumeona baadhi ya watu wakiwa na posti kwa kitu. Hebu clear the air, hawa watu ambao nafikiri umewasaliti watu fulani
Alafu nikwambie tu ule ni mkataba ulikuja mezani. Hivi leo Mheshimiwa Rais Mama Samia Hassan Suluhu anahamasisha, anatoka, anasafiri, anakwenda nje ya mipaka ya Tanzania kuhamasisha wawekezaji waje ndani kuwekeza. Leo imagine mama anakuja kusikia kuwa Mwijaku wawekezaji wamekuja kutoka Kenya, wameomba awe influencer, balozi wa beti, alafu Mwijaku amekataa. Mama atanionaje? Sasa tunaona mimi shule yangu haina ya kijinga. Kwa mimi nimewasupport wa Kenya waliokuja kuwekeza hapa, wametumia jina la mtu wamekuja kuwekeza hapa. I have to support them. Ndio maana naisupport Wasafi Bet. Umeshapata? Ni uwekezaji umekuja kuwekwa hapa. Kwa siwezi kuukataa hata wao watu. Mimi niliongea na Harmonize, tulikaa dakika 45, nikamwambia Harmonize, kuna dili imekuja mezani. Je, ndugu yangu tuache hela kweli? Akaniambia Mwijaku, katika maisha usiache hela hata siku moja. Nikaongea na Ali, nikaongea na meneja wa Ali, Aida, nikamwambia kuna hela imekuja. Aliniambia bwana, kidini sikushauri, ila kama una uhitaji mkubwa chukua dili. Nikachukua mpunga.
wa Kenya, sio Diamond kama watu wanavyodhani.
Nimelipwa mi dola. Dola nimelipwa. Nimechukua mpunga wangu nimevuta pembeni. Nimepumzika tu saizi, maisha yanaendelea.
Pengine kwa elimu ambayo unayo Mwijaku, una elimu kubwa sana na siku zote umekuwa ni mtu ambaye ukidai baadhi ya watu lazima wajue wadhifa ambao elimu unayo wewe.
Na sio na kumalizia, na sio tu elimu, yani na nimefaulu. Unajua kwa sababu unaweza kuwa umeenda shule alafu haujafaulu. Yaani mimi elimu nilokuwa nayo nimefaulu. Mimi sijui maumivu ya division 2. Sijui maumivu ya division 3, sijui maumivu ya division 4, sijui maumivu ya kurisiti. Mimi katika maisha yangu ni 1 wa kwanza wa pili, 1 wa kwanza wa pili. Ndio hata cheti changu ulikiona ni division 1.
Kwani kale kabisa.
Sasa unaweza kuchukua wale na taasisi yao wote, mtafute mwene 1 nane.
Okay.
Wachukue na taasisi yao wote uchafuni. Wachukue, chukua cheti changu cha form 6, waambie mtu naeka cheti cha form 6 afu nao wabato. Wabato wao wote afu na cheti changu cha form 6. Kama utapata mtu ana 1 pale. Kwanza hela zenyewe hawana. Wanadanganya watu wana hela, wana hela, wana hela gani? Kuna dili nimewapelekea milioni 5 imewashinda, wana hela wale.
Kwa Wasafi hawana hela.
Hawana, mimi ndo ninakwambia. Trust me.
Okay, sawa. Hapo hapo umesema kwamba kabla hujasign deal na Wakenya ilibidi washirikishe Harmonize na Alikiba. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu tunajua labda kwa upeo ambao elimu nao na high capacity ambao wao unafikiria vitu kwa muda mwingine. Kwa nini uliamua kuwashirikisha hawa watu na kati una uwezo mkubwa unao?
Kutokana na uelewa wangu na akili yangu, kwa sababu wale tayari watu ambao niko nao ni washikaji zangu. Umeshapata? Na miongoni mwa washikaji zangu wanawajua wale.
Kwa sababu nafanya kazi na wale upande nijue ujanja wao uko wapi. Kwa sababu mimi mambo ujanja ujanja ya mjini siujui. Mimi ni shule nimekaa nimenyoka. Kwa hiyo nilimtumia mtu kama Hamo kwa sababu alishawahi kufanya nao kazi, anajua uharamia wao, labda anajua makando kando yao. Kwa hiyo alikuwa anachungua, ambia bwana, kama hii wakuletea mkataba hivi, fanya hivi, saini, chukua hela. Na aliniambia Harmonize, wakulipe hela yako yote kwa mara moja. Ndio nilirudi mkataba, nikamwambia hela yangu mnipe yote. Mwambie kuna tunakusiji kwa mwezi mwezi, mnipe yote. Kwa sababu Hamo aliniambia chukua yote, hujachukua yote utalia. Nikafuata msimamo wa Hamo, nipe mzigo wote, wekeni hapa akaunti hapa, wakautia. Kwa hiyo nilimshirikisha kwa sababu unajua mimi sijui, siwezagi mambo ya makando kando. Mimi nimenyoka. Kwa hiyo ukiona unakaa na mtu ana makando kando, kwa hiyo kwa sababu na mimi sijaishi kwenye makando kando, siyajui. Ndio maana nilimtumia mtu kama Hamo, msanii mkubwa, ana mambo makubwa, anajua deal kubwa. Kwa sababu hata wale watu wa beti walitokaje mwanzo walikuwa wanataka kuendorse kwa Harmonize.
Katokea nini ukaenda kwa Dai?
Harmonize dini. Harmonize dini. Yaani unaona Harmonize ukamwona hivi, lakini Harmonize imani, ana hofu ya Mungu. Aliwaambia sifanye. Tafanya ujinga wote, siwezi kufanya hiyo.
Akatoa mkwanja pembeni.
No, anasimamia imani. No, kila binadamu mtu akiwa anaheshimu mtu imani yake, akiwa na hofu ya Mungu mheshimu.
So wasanii ambao Mwijaku anawasupport ni wasanii ambao wana imani ya Mwenyezi Mungu.
Hata mimi mwenyewe nina imani na Mwenyezi Mungu, njaa tu iliniponza.
So unajutia?
Au ukisema najutia utakuwa nakosea. Mimi ni siri yangu mimi na imani yangu. Najua nitafanya vipi maghfira.
Sawa. Sasa watu wanaunganisha kwenye listening party high school ambayo ilifanyika Palm Village, hatukumwona DC na tulikuwa tuna mategemeo makubwa sana kumwona DC, lakini kwa bahati mbaya hakuwepo. Nakumbuka ilikuwa ni siku nyuma before ulimpost Harmonize kuhusu kupungua kwa mwili wake, alikuwa kavaa nguo za njano na kaza kumsifia na kumtakia heri, lakini hatukuona kama umefika pale. Watu wengine wakazungumza labda pengine upande kapunguzwa kwa sababu ana support Wasafi Betting.
Unajua mimi toka nimezaliwa, toka nimekuja Dar es Salaam, toka niko mkoani Kigoma Kazura mimba, nilikuwa tayari na utamaduni kwa mwaka mpya lazima nifanye ibada na familia. Sasa hivi nimeoa, kwa hiyo mwaka mpya imenilazimu nikae mimi na familia yangu na mke wangu kufanya ibada. Kwa hiyo nilitamani kwenda, lakini sasa lifestyle yangu ilinizuia kwenda kwa sababu tuna utamaduni wa kufanya ibada. Yaani mimi saa 6 kamili na nikuta tunapiga goti, tunamlilia Mungu, tunamlilia Allah kutufanikisha katika mwaka huu. Duniani kuna mambo mengi sana mazito. Tunarogwa. Mimi narogwa sana. Unajua mimi kwa nini watu wananiroga wanipati? Kwa sababu namshirikisha Mungu, namuomba sana Mungu. Kwa kila mwisho wa mwaka saa 6 kamili pale usiku tunapiga goti, mimi, mke wangu, mtoto wangu, tunamlilia Allah, Mungu tunusuru Rabbil alamin ya ulimwengu. Tunajua Mwambino mambo anayoyafanya, tunayajua. Ananirushia mimi, naamka nyumbani kwangu getini nakutana na mitunguli, vyungu. Navikuta. Na siku moja nitawaita mje muone vyungu. Kuna siku nimemkuta paka wanne wamekufa, paka wanne.
Rangi gani?
Weusi wanne wamekufa. Na wameandikwa kabisa, unaona sasa Mwambino na vyungu. Lakini sasa kwa sababu mimi nina hofu ya Mungu na muamini Mungu, ndio maana vitu vinaishia na vikanyaga tu, naondoka, namuita mtu anavisafisha naondoka. Kwa hiyo mimi sikuonekana pale kwa sababu nina utamaduni wa kufanya ibada. Inni akhafu Allah, mimi nina hofu na muogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo atakwa hahuna ucha Mungu wa mtu upo ndani ya moyo. Kwa hiyo mimi huwa nafanyaga ibada.
Sawa. Na Harmonize alikuelewa that situation.
Of course sasa linapokuja swala la familia yangu, you don't sihitaji kuelewesha. Yaani natakiwa nikwambie tu familia yangu mimi nina utamaduni huu. Yaani huwezi kuniambia mimi sili nguruwe unaambie bwana nataka ule nguruwe. Yaani lazima uheshimu familia yangu na mipango yangu. Hiyo lazima heshimu.
Sawa. Hebu tuashumu mwaka jana tulikuwa katika mechi au sio? Na mechi imeisha. Nikikwambia nitajie nyota wa mchezo ambaye alisakata game la muziki vizuri kwa mwaka jana, angepewa tuzo ya heshima hata tuzo ya ulazima, yani kwamba watu wamkubali kwamba jamaa alifanya wonders mwaka jana. Unafikiri ni nani? Maana tuliona hit song ya Diamond, unachezaje, tuliambiwa ni hit song, lakini pia labda nataka nifahamu kwako wewe, nani alikuwa ni nyota wa mchezo kwa mwaka jana?
Mfano kama mimi ukinipa nafasi na hii nitaifanyia kampeni, kuna wasanii watatu wanatakiwa wapewe heshima. Yaani tukubali tukatae. Wameuchangia kwa kiasi kikubwa sana, kwanza kutupunguzia stress, lakini pia kusupport kazi za serikali, lakini pia kusupport mtaani individually, jamii na wazunguruka mmoja mmoja. Mimi ukiniambia nitamtaja Alikiba, the best album ametoa, ni msanii ambaye ameimba na jamii, ameimba na wananchi, ameisupport serikali. Harmonize amefanya the same, katoa album Teacher, kaimba na jamii, ameisupport serikali. Umeona wamejitokeza kwenye matukio makubwa ya nchi. Unajua msanii mkubwa anapimwa na vitu vitatu. Msanii mkubwa anapimwa na Support yake kwa serikali, lakini anapimwa kutokana na ukaribu wake na jamii, anaigusa vipi jamii. Alafu ya tatu ndio anapimwa kutokana na kuimba. Ili kuwa mkubwa unaangalia, je, serikali yako unaisupport? Ukiangalia Harmonize anaisupport serikali, anasupport activities zote zinafanywa na serikali. Alikiba the same, Harmonize the same. Ushapata? Lakini ukimwangalia Mwambino hayupo, hasupport vitu vya serikali. Lakini la tatu pia ukiangalia mtu ambaye yupo karibu na jamii. Juzi umeona Harmonize amekwenda Zanzibar, ameokota uchafu na wale Beach Boys. Umeona? Ni wasanii wachache wanafanya vitu kama vile. Umeshapata? Alikiba naye kaenda Mombasa, umeona activities zilizokuwa anazifanya. Kwa hiyo ni wasanii ambao tayari wanaonyesha wao wanarudisha kwa jamii sana. Umeshapata? Kwa hiyo mimi ukiniambia tuzo wasanii ambao wanatakiwa wapate hata kupata lunch na Mheshimiwa Rais au dinner na Mheshimiwa Rais ni Alikiba, Harmonize, lakini watatu ni binti ambao kwa namna moja au nyingine watu hujua wanamchukulia poa sana. Mimi nikwambieni, huu mwaka wa Maua Sama. Maua Sama ni msanii ambaye hajawahi kutoka katika mila na desturi zetu. Maua Sama anakwenda kuwashangaza watu, nisikufiche. Hawa wanaopiga piga kelele wote hawa, hizi kunguni za kupiga piga kelele zote hizi, wakae mkawakula sana. No, mheshimu mwanamuziki ambaye ana ethics. Kwanza anarudi kwa jamii, pili ana support serikali. Maua Sama anarudi kwa jamii, ana support serikali, ana ethics za wanamuziki, hatumii nguvu. Yaani hutumii kutudanganya, hutumii wanasema Maua Sama, ushaona Maua Sama anaposti mahusiano ili kupeleka muziki wake mbele. Anatafuta romance za mahusiano kupeleka mahusiano mbele. Ndio maana mimi nitachukia mtu kimchukua mtu eti umchukue Zuchu umfanishe na Maua Sama, mbingu na ardhi, au mchukue Nandy umfanishe na Maua Sama, ni maji na mafuta. Maua Sama ana ethics. Wewe ushakuona Maua Sama anatumia mapenzi yake kufanya vitu viende? Wewe unajua katika watu ambao wamedate na watu wenye hela duniani hapa ni Maua Sama. Maua Sama alikuwa anatembea na mzungu. Umeshakuona mzungu hata siku moja akampost? Kwa sababu anakatenganisha kazi na personal life. Wengine wanatumia personal life kupush kazi zao, hawajui kuimba.
Kama nani bro?
Wengi. Wewe Zuchu anaimba nini? Ndio sasa hivi kapata anapendwa na nini na Mwambino, ndio anang'ania huko. Anaimba.
Kweli wanapendana.
Ah, mapendano anachezeana bwana, alikuwa nakupendana. She, mimi nipo kwenye ndoa, mtu anataka kuoa namjua. Nikutazama hivi najua unataka kuoa na mchezeaji. Mimi yule mtu akisema anaoa, mimi navua nguo hapa.
Diamond akioa?
Navua nguo tena kwa sababu nchi yetu katiba iruhusu, tunaenda Kenya, naenda kuvulia Kenya kuanzia Mombasa mpaka Kenya. Mitaa yote ile ya Mombasa tunazunguruka. Wa mnyama pwa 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 pwa.
Kila Diamond ameoa. Ni ahadi yako Mwijaku tunaitimiza.
Mimi nakwambia hawezi kuoa, mimi namjua. Kwanza ana stress ya maisha. Ana stress ya hela hana. Kwa sababu mimi nimempa dili ya milioni 5 tu milioni 6 imemshinda. Anaingia huko anatokea huko, anaingia baba lipa hii hela twende tufanye kazi. Anaingia huko sababu mwenye hela atazunguruka hivyo. Watu mnadanganyana tu. Na mimi na sasa nataka kadi ya ile gari ile.
Ili Rolls Royce yetu.
Ile nataka kadi, atuonyeshe kadi inaonyeshaje kadi. Ndio wasiwasi sana ile gari. Ile gari kama haijaandika kampuni jina la kama yake, mimi zamani THT ukinunua magari unakosa au lipi kodi. Sinakuwa gari ya taasisi ile. THT tuliagiza gari na kuja. Ambao gari ya taasisi. Nina wasiwasi ile gari limeandikwa uchafuni. Na wasiwasi.
Bongo Trendy TV.